Wananchi mjini Bukoba wameiomba serikali kufanya uchunguzi haraka ili kuweza kubaini ugonjwa ambao umesababisha vifo hivyo na kusababisha wagonjwa hao wawili.
Lakini huu ugonjwa unaonekana unatisha sana, na serikali ifanye jitihada za haraka haraka iweze kunusuru watu, kwa sababu kwa nilivyosikia mimi ni ugonjwa hatari. Na leo asubuhi kwenye chombo kimoja cha habari nimesikia kwamba mtu anatoka damu sehemu mbalimbali.
Huu ugonjwa umeleta taharuki hapa mjini. Kwa sababu gani? Watu tulikuwa hatuna namna ya kufikiria kwamba huu ugonjwa utakuja kwa saa ile au dakika hii. Ni ugonjwa ambao unatisha tuseme kiujumla. Kwa sababu ukiangalia watu wanasafiri, watu wapo kwenye mikusanyiko mbalimbali, wapo sokoni, wanaemea, huwezi jua huyo anaumwa, huwezi jua huyo yukoje. Kwa hiyo ni jambo la kusema kwamba kwanza tumuombe Mungu atuongoze, atupe muongozo.
Na sisi waendesha bodaboda sana sana ndio huwa tunasafirisha abiria, tunaenda sehemu mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa iwepo. Navyo waasa wenzangu, ugonjwa hatujajua ni ugonjwa gani, walio wengi bado tuko kwenye mshangao.
Licha ya kutangazwa kwa vifo vya watu watano ambao wamefariki kwa dalili zinazofanana katika eneo la Maruku katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba, shughuli mbalimbali katika mji wa Bukoba zinaendelea. Benson Eustace, Azam News, Bukoba.
Azam TV, burudani kwa wote.